Nimejaribu kufuatilia kinachoendelea Uganda. Nimefuatilia kinachoendelea Uganda. Sijaona CNN, BBC wala mwanaharakati yoyote duniani na Kenya ambaye anajaribu kusema kuhusu Uganda. Tumeona uchaguzi unaendelea Uganda. Tumeona yanayotokea. Ni makubwa, ni makubwa. Hayafikii. Tanzania haifikii hata robo. Unajua kwa nini Tanzania? Unajua kwa nini Tanzania? Uranium, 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 uranium. Mungu tunakuomba uendelee kuwapa msimamo thabiti viongozi wetu wakuu wa nchi katika kulinda rasilimali zetu. Mungu tunaomba uwape ufahamu vijana wajue vita hii ni ya nini, wanaochochea wanataka nini, wanaotumwa kuchochea wanapewa nini. Watanzania lazima tutumie akili. Sijamuona huyo Madoo akienda Uganda. Sijaona CNN wakiripoti chochote kuhusu Uganda, lakini ni Tanzania, Tanzania, Tanzania. Ni lazima vijana wapewe elimu na Mungu awape ufahamu kuweza kujua wanasema secret society ya propaganda ya dunia hii ina mpango gani, inataka nini, na hii ni vita ya nini. Mawazo yenu wananchi na mawazo wanaochochea ni mawazo mawili tofauti. Mnadanganywa haki, mnadanganywa watu wanafanywa hiki, mnadanganywa utekaji. Propaganda zimekuwa ni nyingi sana. Lakini matarajio yenu wa Tanzania mnaohamasishwa na matarajio ya wanaohamasisha ni matarajio mawili tofauti. Think big, fikiria kwa ukubwa. Tuilinde taifa yetu, tuwaunge mkono viongozi wetu, waendelee kuwa majasiri katika kutetea rasilimali za Tanzania hii. Maandamano yenu, vurugu zenu zinatoa mwanya kwa mabeberu kupata mikataba, kuleta mikataba ya hovyo na kuwashindikiza viongozi wetu kwa sababu ya vurugu zenu, kwa sababu ya machafuko ya Watanzania wasiojua. Ni lazima Watanzania tusimame imara ili viongozi wetu wawe thabiti katika kufanya maamuzi ya kulinda rasilimali na taifa letu. Tafakari, think big.